Waziri wa uchukuzi wa Urusi aliyefutwa kazi na Rais Vladimir Putin amekutwa amefariki dunia ndani ya gari lake nje ya jiji la Moscow, huku mwili wake ukiwa na jeraha la risasi. Vladimirovich Starovoit aliyekuwa waziri wa usafirishaji wa Urusi kati ya mwaka 2024 na 25 amekutwa amefariki dunia kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kujiua kwa kujipiga risasi muda mfupi baada ya Rais Vladimir Putin kumfuta kazi. Kwa mjibu wa taarifa kutoka vyombo vya usalama vya Urusi, mwili wa Starovoit mwenye umri wa miaka 53 ulipatikana ndani ya gari lake katika eneo la viunga vya Moscow mapema Jumatatu. Tume ya uchunguzi ya shirikisho Investigative Committee imethibitisha tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini mazingira kamili ya kifo hicho. Amri ya Rais Putin iliyochapishwa mapema siku ya Jumatatu haikutoa sababu ya kufutwa kazi kwa Vladimirovich Starovoit baada ya mwaka mmoja tu katika kazi hiyo, ingawa wachambuzi wa kisiasa waliharakisha kuibua uwezekano kwamba huenda alifukuzwa kazi kuhusiana na uchunguzi wa ufisadi katika eneo alilowahi kugombea. Taarifa za awali zinaeleza kuwa Vladimirovich Starovoit huenda alikumbwa na mshtuko mkubwa wa kisaikolojia baada ya kutangaziwa kuondolewa katika nafasi ya waziri, hatua ambayo ilitangazwa rasmi na Kremlin kupitia amri ya Rais Vladimir Putin. Japokuwa hakuna sababu rasmi iliyotolewa na serikali ya Kremlin kuhusu kufukuzwa kazi kwa waziri huyo, wengi wamezungumzia mashambulizi yanayoendelea ya ndege za Ukraine dhidi ya Urusi yaliyosababisha machafuko na kukwamisha usafiri wa anga nchini humo mwishoni mwa wiki iliyopita na kusababisha pia kufutwa kwa mamia ya safari za ndege na abiria kukwama. Vladimirovich Starovoit aliyekuwa waziri wa uchukuzi wa Urusi mwaka 2024, ambapo kabla ya hapo alikuwa gavana wa mkoa wa Kursk kwenye mpaka na Ukraine. Vladimirovich Starovoit alizaliwa Januari 20 mwaka 1972 na alijizolea umaarufu kama mtaalamu wa miundombinu na usafirishaji nchini Urusi. Kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa usafirishaji mnamo mwaka 2024, alihudumu kama gavana wa mkoa wa Kursk kwa muda wa miaka kadhaa. Pia alikuwa mkuu wa shirika la shirikisho linalosimamia miundombinu ya barabara nchini Urusi. Endelea kuifuatilia BMTV Tanzania.